Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, wananchi wanajenga katika maeneo mbalimbali ambayo serikali inasema hayaruhusiwi kwa sababu ya uhaba wa ardhi. Lakini wakati huo huo maeneo hayo yana viongozi, na baada ya kujenga wanapelekewa maji, wanapelekewa umeme na kadhalika. Sasa nataka kujua serikali inawachukulia hatua gani watendaji au viongozi wa maeneo kama hayo ambao wanaacha wananchi wanajenga, wakishakamilisha ndio wanaingia kwenda kuwaondoa na kwa sababu hiyo kuharibu mali zao. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuchukua madaraka vibaya kwa baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa bado linaendelea nchini. Natambua juhudi za waziri wa nchi Mheshimiwa Jafo, natambua juhudi za waziri Mheshimiwa George Mkuchika na hatua mbalimbali ambazo wamechukulia baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Lakini kuna wilaya nyingine, kwa mfano wilaya Hai, mkuu wa wilaya bado anaendelea na vitendo vya kuwakamata hovyo wawekezaji, kukamata hovyo wananchi na kushinikiza baadhi ya wanasiasa kwa kutumia vikosi vya askari na nini wahame kwenye vyama vyao. Mkuu wa mkoa wa Iringa
Uliza swali Mheshimiwa.
hata tulikuwa naye kwenye kikao juzi hapa, tukamwambia ajirekebishe, akatoka kaenda kutwiti kwamba sasa atakwenda spidi kilomita 120 badala ya 80 alizokuwa anaenda nazo. Sasa ningependa kujua hii ni insubordination kwa serikali. Baada ya matamko yote ya mawaziri, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao bado wanaendelea kuinsubordinate serikali, ni hatua zipi ambazo serikali imepanga kuchukua?
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Jafo, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa mjumbe wa kamati yangu ya TAMISEMI kakangu Selasini kwa maswali yake mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tumeshatoa maelekezo mbalimbali na hasa jambo la kwanza, watu wasivamie maeneo yaliyokuwa yasiyokuwa halali katika ujenzi. Lakini jambo la pili, tumetoa maelekezo kwa viongozi wetu kwamba wahakikishe kwamba kwa sababu wao tumewapa dhamana, wamepewa dhamana kuhakikisha wanasimamia maeneo hayo. Kitendo cha wananchi hata kujenga sehemu ambayo wafaa tunaangalia mpaka mwisho wa siku kuja kwa si jambo sawa sawa. Kwa hiyo maelekezo tumeshatoa, na Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu letu kubwa sasa, na ndio maana Mheshimiwa Rais hadi ametoa maelekezo katika baadhi ya vijiji vingine na kamati maalum inaongozwa na ndugu yangu Lukuvi kakangu hapa inafanya kazi hiyo hiyo, lakini na maelekezo mengine ya kiserikali tunafanyia kazi. Lakini jambo la pili la kwamba baadhi ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaendelea kufanya mambo yasiyo kwa sawa sawa, ni kweli Mheshimiwa Mbunge, unafahamu kwamba tulipotoka mwanzo hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa na idadi kubwa sana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri, hasa hasa wakuu wa wilaya walikuwa wakifanya mambo yasivyo, lakini kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tunajua kwamba sisi ndani tunafanya tathmini, hali imebadilika sasa, lakini katika tabia za binadamu tuna case by case ambayo tunazishughulikia, na hata hizo mambo ambayo unazungumza hivi sasa mengine yako katika utaratibu wa kushughulikiwa. Kwa hiyo tuvute subira, sio kila kitu kukitangaza tu publicly, lakini kuna mambo kama serikali tunafanyia kazi, kwa sababu lengo letu ni kwamba utii wa sheria bila shuruti uweze kufanyika, lakini kufanya utaratibu, sheria na kanuni kwa viongozi wote na wananchi wote lazima tufuate. Asante.
Sawa.